Naitwa Salum Juma Kiambi, ni diwani wa kata ya Mpande. Hapa tulipo mimi ndo diwani mwenyeji. Kusudio langu ni moja tu, kwenda kutatua zile kero za wananchi kwa kadri Mungu atakavyotujalia, na tunamuomba sana Mwenyezi Mungu atujalie tukatekeleze yale ambayo yameshindikana kwa miaka 5 iliyopita au ambayo wananchi wanayahitaji lakini yalikosekana. Tutafanya kazi kwa maelewano kwa sababu tunaonekana wote tunatekeleza ilani moja na hakuna mtu ambaye atambeza mwenzake. Kwa hiyo hiyo ni faida kwa mwananchi, sio lile bunge la madiwani lililopita ambalo watu walikuwa wanashindwa kuwatetea wananchi ndani ya baraza, inakuwa ni migogoro, mivutano mingi. Lakini sasa hivi mivutano itakuwa haipo wala migogoro itakuwa haipo. Tutatekeleza ilani ya chama kwa ajili ya kupeleka maendeleo kwa wananchi.
Jina langu naitwa Frank Mwasandui Mponzi, diwani wa kata ya Majengo. Nadhani umeuliza swali zuri kwamba mmeshaapishwa, wananchi wategemee nini kutoka kwetu. Sisi hakuna kitu kingine cha kuahidi wananchi zaidi ya kuwalipa maendeleo. Maana hizi kula hatujanunua, wametuchagua kwa imani kwamba tunakwenda kufanya kazi na sisi inatakiwa tuwaonyeshe kazi. Kwa hiyo wananchi wa kata yangu ya Majengo wategemee maendeleo makubwa na yaliyotukuka kwa miaka 5 ambayo wameniamini.
Kwa majina yangu naitwa Yohana Mwasulama Msongole, ni mkazi wa kata ya Mpande na mtaa wa Tazara. Kwa maoni yangu nategemea sana kupata hili baraza la madiwani kwamba lijikite sana kutatua changamoto na kero za wananchi kwenye mitaa husika na kwenye kata kwa ujumla, kwenye kata hususan kama maji, miundombinu, ndio mambo ambayo washughulike sana nayo.
Kwa majina anaitwa Mandela Mtaki, ni mkazi na mwananchi wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Mimi na cha kwanza kabisa ningependa lile ni baraza la wajibikaji. Nataka kuona madiwani namna ambavyo wanajitofautisha na baraza lililopita, kwa maana ya kufanya kazi itakayoleta matokeo chanya, ukizingatia huko nyuma kulikuwa na migogoro mikubwa kati ya baraza lililopita pamoja na uongozi ambao ulikuwepo ule wa, kwa maana ya kwamba ya wale watumishi wa umma. Kama unakumbuka, kuna baadhi ya madiwani walisusa vikao vya halmashauri na walikimbia takriban miaka miwili hawapo kwenye ile baraza. Kwa hiyo naona litakuwa ni baraza la tofauti na naamini watakwenda kukileta kile ambacho sisi tunakihitaji.